Leo ni leo, leo ndo leo tunapata muda wa kuweza pia kuyajua mengi zaidi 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 kutoka kwa ndugu yetu Christopher Chapchap hapa studio. Na jana tulipata nafasi ya kuweza kukupigia wimbo wake japo kidogo. Wimbo ambao amejitahidi sana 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 kuweza kupunguza sana sana baadhi ya yale aliyoyapitia katika maisha yake, lakini akapata hiki ambacho jana ulikisikia, hata leo pia utapata nafasi ya kukisikia. Lakini nikukumbushe tu msikilizaji, msimu huu ni msimu wa kuweza kuangazia wapi unaweza ukaenda kupata elimu iliyo sahihi, wapi ni sehemu sahihi kwako katika kutimiza ndoto zako za kielimu. The Amazon College Tanzania Limited inayomiliki vyuo vya The Green International College, Western Training College pamoja na The Amazon College, katika msimu huu wanakutangazia wewe mhitimu wa darasa la 7 kidato cha 4 kuendelea, nafasi ya kuweza kujiunga katika kozi mbalimbali. Kuna hotel management, kuna secretarial course, kuna tourism management, kuna clearing and forwarding, kuna walimu wa shule za chekechea, kuna computer application, kuna ushonaji, kuna mapambo mbalimbali, kuna video production, kuna English course, kuna usafi wa maofisini, kuna kozi ya udereva. Namna ya kuweza kufika ni kuchukua hatua na kuweza kuwafikia ofisini kwao, ni rahisi sana. The Green International College wanapatikana pale Magomeni, wanatazamana na kituo cha mafuta cha Oilcom. Western Training College wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Lumumba, ndani ya jengo la CCM ghorofa ya 8. Na The Amazon College wanapatikana Manzese Darajani, Buguruni Malapa, jirani kabisa na kituo cha daladala, Tegeta Kibaoni, Mbagala rangi 3, Tabata Segerea, jirani kabisa na kituo cha daladala, Ukonga Banana, njia panda ya Segerea, bila kusahau pia Mbezi Luis stendi ya zamani, barabara Makabe. Wasiliana nao kwa kupitia namba 0719 925 163, 0719 925 163. Wana namba yao pia nyingine ambayo ni 0758 285 589. Kumbuka The Amazon College Tanzania Limited ni daraja la mafanikio yako. Karibu sana. Christopher Chapchap ana sauti nzuri sana sana sana. Wewe mwenyewe ukisikiliza unaipata test, au sio? Hebu sikia kidogo.
Historia ya maisha yangu naisema leo, watu wajue nilikotoka. Historia ya maisha yangu naisema leo, watu wajue nilikotoka. Kukataliwa, kusingiziwa, kuonewa, kote nilipitia. Kukataliwa, kusingiziwa, kuonewa, kote nilipitia. Nakumbuka zamani maisha yangu mwenzenu, yale niliyoyapitia ni Mungu anayeyajua tu.
Kama unatamani kuweza kuuliza swali, ni vyema ukanitumia message mapema kwa kupitia namba yetu, ili basi maswali hayo ayajibu Christopher kabla hajaweza kuondoka hapa studio. Karibu sana Christopher, jana tulizungumza mengi, nami leo natamani kuyajua mengine mengine, naamini hata msikilizaji pia atapata nafasi pia kuweza kututumia ujumbe. Mimi kuna mengi naweza nikakuuliza hapa afu tukakesha, na kuna mengi pia nami kwa sehemu nimeweza kujitahidi kumweleza Mtanzania.
Ndio, ndio. Ndio.
Natamani sana kuzungumza habari ya wokovu, yaani wokovu uliingiaje kwako.
Sawa.
Lakini kabla hatujafika kwenye wokovu, natamani nifahamu katika kipengele ambacho umekiimba katika huu wimbo, maana hapa ni pazito sana, pazito sana. Unajua kuna wakati mtu unasimulia lakini unasema inakuwaje? Mimi sijawahi ona hivyo vitu. Kwa hiyo unajiuliza hiyo, yani maiti yehu ilishazikwa, yani ninatamani kusikia kitu hapo. Niambie safari, yani katika huu wimbo, niambie ndani ya treni yule mama alivyokuwa amelala sasa pale. Nianzie pale.
Asante dada Vero, labda niseme tu baada ya kufika kwenye treni, kwa sababu tulikuwa tuko watu tumeongozana watu wawili, mimi na yule mdada tuseme au mama. Kwa hiyo tulipoingia, unajua kawaida ya treni iko ina viti vinatazamana hivi. Kwa hiyo tuliingia watu wawili Na asilimia kubwa waliotuona walijua tuko pamoja kwa sababu tulienda tunazungumza kama tuko pamoja vile. Kwa hiyo tulipofika kwenye treni yule dada alichukua ule mfuko, tuseme ile begi, akaliweka chini ya miguu yake, yani chini ya siti kule. Kwa hiyo na mimi nilikuwa namsaidia ili watu wajue kwamba mimi niko naye pamoja. Kwa hiyo nilikuwa namsaidia kusukuma tu ile, japo alikuwa haonyeshi kama yuko tayari sana kusaidiwa, lakini nikamsaidia kusukuma, tukawa tumeweka lile begi, tukakaa. Basi mazungumzo yakaendelea, na muda mwingine ukimya ukawa unatawala vile. Kwa kweli inaonekana yule dada alikuwa amechoka. Kwa hiyo tulipoondoka pale, kilichofanyika pale kwa muda ule, yule dada alipata usingizi mbele sasa ya safari. Kaonekana amechoka, akawa anasinzia na anegamia. Kwa hiyo tulikuwa tumepangana hivi. Kwa hiyo walikuwa wanatuangalia wale watu wa mbele yetu, hasa naamini walijua kwa sababu yule mtu niko naye pamoja. Kweli basi muda fulani kawa dada amesinzia vizuri, nikamweka vizuri, akawa amekaa ameegama pembeni. Kwa hiyo tumeenda, kilichofanyika kwangu mimi binafsi nikatumia ule ule muda pia. Nikaona kuna kituo, unajua kuna vigenge kwenye mambo ya stesheni. Ilipofika kigenge cha kwanza ambacho treni huwa haisimami sana. Ile genge ilipofika mimi nikawa nimechukua lile begi la yule mama. Kwa sababu nilichokifanya mimi kwenye wimbo nimesema kwamba nilichukua begi nikahama behewa, stesheni ya pili nikashuka. Lakini kiurefu ulivyokuwa, maana yake nilichukua lile begi, lilikuwa ni eneo la tunakaribia kwenye stesheni. Kwa hiyo ya tuseme ile genge lile la ya treni. Kwa hiyo nikachukua lile begi nikavuta, watu wakijua mimi nimefanyaje, nimeshafika. Kwa hiyo nikavuta lile begi nikalitoa, nikahama, nikaingia njia ya chooni, maana una vyoo pale kwenye maunganisho yale. Nikavuka maunganisho nikaingia behewa la pili. Kwa hiyo treni inafika pale huwa haisimami sana. Kwa hiyo nikawa nimeshuka, nikaanza na safari kuelekea kama narudi treni kule ambapo imetoka. Ambapo kule hakuna, tuseme hakuna nyumba nyumba, yani ni mwanzo mwanzo wa mji vile. Kwa hiyo nikawa naelekea upande huo, nikaenda mpaka mbele kidogo. Nisema ambayo naifahamu, nimeizoea, naijua hata mchana muda wote hata usiku siwezi kupotea pale.
Ndio.
Treni ikawa imeanza kuondoka. Kweli sikuona ishara yoyote kwamba labda aligundua yule dada kwa muda ule. Basi kwenye treni ilikuwa vile, nikachukua ile begi nikawa nimeenda nalo, kuna maeneo nikawa iko chini ya mti. Nikawa nimesimama nalo lile begi. Sasa cha msingi nikawa natamani nijue nilivyobeba vitu gani ili nikijua kama kuna vitu vingine ambavyo vina maana nivipunguze, vya maana nichukue niondoke navyo.
Kama kawaida yako ya.
Kwa hiyo ndicho nilichokifanya kile cha hatua ya kwanza. Kwa hiyo nikafungua. Sasa wakati nafungua, manake unajua kuna mazingira mle kwenye begi, yani kuna mtu ameweka vitu mchanganyiko, hakuweka vitu vya aina moja tu. Sasa nikuja kufungua, mimi nilichokutana nacho pale hasa cha kwanza nikutana na tuseme ni kama zile nasema ni za hizi nywele za bandia.
Rasta.
Rasta zile. Sasa nimefunua hivi mfuko naona kama kuna rasta. Kwa hiyo nimekuja kugeuza hivi ikawa kama sio rasta bali kitu kizito, kuona kumbe tayari ni kitu kwa sababu damu zimekaa mle, nikaona kuna kumbe ni mwanadamu ambaye damu zinavuja. Maana kama mtu kama ameuawa hakuuawa labda kama majuzi lini, ni katika nyakati zile za siku hiyo hiyo moja kwamba damu zinaonekana zimo mle kwenye ile begi. Kwa hiyo nikapata mshtuko pale tena mkubwa mno, yani nikasema humu kuna kitu hiki tu au vitu vingine. Kwa hiyo nilikuja kufanya hivi upande wa pili ni kama niliona kidole. Yeye sasa kutamani kuendelea tena kuangalia sana, yani nikashikwa na hofu ghafla. Lakini kama matumaini labda vimewekwa hivi na pesa zimo ndani. Kwa hiyo mimi nikarudisha lile begi nikafunga, nikaanza kuangalia njia nyingine nifanyaje. Nikajua hii kwa muda huu tayari ni tatizo kwangu mimi. Hata kama nitakuta pesa mle ndani tayari mimi itakuwa ni tatizo kubwa kwangu mimi. Nikatamani niliache lile begi niondoke. Lakini nikakumbuka viapo ambavyo tumepatana na mganga. Nilikuwa nafanya hivyo. Sababu ukiiba pesa unapeleka hata kidogo, mnapewa kile kijumba cha nyuma ya nyumba kule, anafika anaweka, anakutamkia maneno yake mwenyewe, anafanya vile. Hata kama ukiiba leo unaweza hata mwezi mzima, lakini kama kitu hakiharibiki lazima upeleke. Kwa hiyo sio kama ukiiba chakula tunapeleka, hapana, ila ni vitu ambavyo vinawezekana vikapelekeka, hata vile viwakilishi vyake. Yaani kama ni kanisani tukisema ni fungu la 10 unapeleka. Kwa hiyo basi mimi kalikusanya lile pale, nikaanza kupata hofu kwa sababu ilikuwa ni usiku na pale station au kwenye ile genge kuna kule kulikuwa mna bodaboda za namna hiyo, ila kuna wale watu wa baiskeli ambao mtu akishuka kwenye station wanambeba na baiskeli wanampeleka vijijini, wanampeleka wapi. Basi nikawa nimeomba mimi pale na jamaa mmoja nimeongea naye nikamwambia nenda mbali mno. Sasa kule ambao naenda treni ilikuwa inapita huko. Akaniuliza wewe unataka kwenda huko, mbona treni inaelekea huko? Nikamwambia hapana, mimi naelekea ndani ndani ambapo naenda ni kilomita 60. Yaani hiyo ni njia ya kwenda Kigoma. Panaitwa kilomita 60. Kabla mimi naelekea huko. Akasema okay, sawa. Kwa hiyo nikachukua jamaa baiskeli akanikodi, nikamkodi, tukaanza kuondoka na safari. Kwa hiyo tumeenda, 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 tumeenda hatimaye tukafika.
Tukaye mkafika kwa mzee mtaalamu wako.
Tukafika kwa mzee, fika pale basi akatupokea. Yule mzee ana tabia ya kuwa na, yani kwa yeye sasa anaweza akajua mtu amefika kabla hata hujafika.
Anakwambia nilijua. Hata wale watu mnaokuta pale anakwambia alisema kuna watu wanakuja, kuna hii, kwa hiyo kuna mazingira kama yale pale. Kwa hiyo nilifika, akatupokea moja kwa moja mpaka eneo lake pale la kazi, nikafikishia. Mimi kwa na hofu fulani na ambapo ni huwa siko vile, yani nimezoea nikifika pale nachangamka naye story nini. Kwa hiyo nikamfika akapokea mzigo, nikamuelezea, akafungua lile begi. Kwa hiyo alipofungua yeye ndo alianza kuchambua vitu, nikajua kulikuwa vitu gani mle ndani. Akaanza kutoa kimoja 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 kimoja. Kifupi mshtuko wa kwake haukuwa ule wa kama mtu ameshtuka sana ni ashangai kile kitu, lakini alinitia woga tu mimi sana kusema sasa hiki kitu kinatisha sana, huu ni mkosi mkubwa, umeharibu kazi, umeharibu hivi na hivi, yani hii itakuwa ni hatari sana kwenye maisha yako. Lakini alichokifanya yule baba akatoa akasema hii haina shida, hii nitakusaidia. Kwa hiyo alivikusanya akaweka kwenye ule mfuko, akaenda kuweka maeneo fulani mle mle ndani. Sasa nikawa najiuliza huyu mtu kwa nini akawa ni vitu tusivifukie au tukafanyaje nini?
Kwa nini msivizike?
Akawa na mwingine anacheka, ananiangalia, anacheka, anatikisa kichwa. Kwa hiyo akawa ameweka pembeni. Akaniambia inabidi nikusaidie. Cha kufanya hapa inabidi tufanye, tuende makaburini nikakusaidie. Kuna hiki na hiki, akatoa maelekezo ya vile vitu vya kufanya ambavyo tunaenda kuvifanya kule kaburini. Akaingia ndani akajiandaa mwenyewe. Tuliondoka naye usiku ambao una sema usiku ukiwa unaendelea, tukaenda kule kaburini. Kafika kaburini, alichokifanya yeye, maana kuna maelekezo alinipa, yani ya kuyafanya mimi. Alifanya mambo yake kwenye dawa kama vile yani kama anafanya manuizi vile, na ule mkia wake ameshika, anafanya hivi, anafanya. Basi kuna mimi nimekaa pale nimefumba macho. Kwa hiyo alichokifanya akaniambia, bwana, hapa nataka kitachotokea usiogope, lakini uwe jasiri. Basi mimi nilichokifanya pale, kwa nilikuwa nimesubiria, akawa ametoa ile mkia yake kama vile anachapa vile kwenye ile kaburi. Mimi nimefumba, nasikia kama anachapa, nimefumba macho tata kwa kama mara tatu. Baada ya pale, kwa hiyo nikaruhusiwa sasa niangalie kile kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo kuja kuangalia kweli naona kuna kitu kimefunikwa funikwa manguo. Na kifupi sasa jua makaburini kabisa nilijua ni maiti na niliamini ni maiti, na hata yeye hakunificha. Nikajua kabisa kwamba huyu ni mwanadamu. Akaanza kukata kamba ile ya katikati, kwani unajua kwa ile maiti imefungwa kamba miguuni, nafikiri kwa ni ya wenzetu hawa, maana nisiseme sana, lakini haikuwa na jeneza labda kwa Kiswahili kizuri. Kwa alikata kamba ile ya katikati, akakata kamba miguuni huku, ikawa imefunuliwa hivi, ambayo ile nguo ilikuwa imeloa kabisa, sio labda ni sanda ambayo ni labda ni kavu,
Yaani sio kwamba mtu ameonekana
labda kazikwa jana au sasa hivi muda huu, hapana. Yani ni kitu nguo imeloa imegandia kabisa, yani imeganda, alafu harufu kali inatoka pale, lakini huko kwenye kichwa huku hakutoa huku, sikumuona huku, hakufunua huku kwenye kichwa.
ina maana mangozi yana hatari sana. Hukumuona huko.
Kwa hiyo ananiambia bwana, cha kufanya hapa inabidi wewe ushiriki naye. Nikamwambia sasa mimi nitashiriki vipi? Sasa muda huo tayari mimi Dada Vero niseme labda kuna mazingira ya kibinadamu kabisa, yani mwili umeshikwa vimetoka vile vipele vya baridi, ganzi, alafu natetemeka, machozi yanatoka muda huo na jasho linanifumuka sana, yani nashindwa kujizuia. Akaniambia jitahidi, wewe ni mwanaume, jitahidi zaidi ya hapa, maana wewe utaumia na mimi naweza kuumia, yani ni mbaya zaidi, yani kuna hatari inaweza kutokea. Kwa hiyo jitahidi tu, utakuwa salama, usiogope, tuko pamoja hapa. Kwa hiyo akaniambia bwana, naomba ushiriki naye. Sasa mimi nikamwambia mbona mimi mwili hauna, yani hauruhusu kufanya hicho kitu, siwezi. Akaniambia utapoteza muda, wewe gusa, hata kugusa tu, hata gusa mimi nitakuelekeza. Kwa hiyo akanigusa, yani sasa nikagusa pale, kama kushiriki naye tendo kwa ishara hizo ambazo alikuwa amenielekeza mwenyewe. Tufanye nikawa nimemaliza, yani akaniambia basi inuka tuondoke, lakini usigeuke nyuma. Kuna kile kitambaa alikuwa amekishika kwanza ambacho alikuwa ananifutia mimi. Akanifutia, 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 kilikuwa ni kitambaa cheusi ambacho hicho alisema ndio kitakuwa kinanisaidia pia. Kwa hiyo wakati narejea akawa amekifunga funga, akawa amenipa, akaniambia hiki kitakusaidia sana. Hata pia hata kuonekana utakuwa uonekane kama vile maiti ambavyo inakuwa hii, yani haionekani, na hii itakusaidia, lakini pia itakuwa hautakutana vitu vibaya, utakuwa ni mtu kama vile wa machale fulani. Kwa hiyo kama nipaki kitambaa, tukaondoka, tunarudi nyumbani kwake yule mganga. Taratibu naenda mpaka tukafika kwake. Kwa hiyo tufika pale akanipa maelekezo, zunguka huko nyuma nyumba, utakuta hivi na hivi na maelekezo utapata kule. Baada ya hapo ila usirudi huko, inabidi ufanyaje? Uondoke. Yaani tuseme uende kwenu yani. Basi mimi kweli nikafika pale nikaelekezwa, nikazunguka kule nyuma, lakini siko vizuri katika hali ya kawaida. Nimeenda mpaka kule nyuma, nafika kweli, nafika nyuma kule nikakutana na watu. Unajua ule ile giza, lakini ni unajua sana ni wanadamu wanakuja kabisa, japo wana hali mbaya, yani ni watu ambao kama ni watu ambao kama vile wana miaka mingi tuseme, nywele hazijachanwa, ni ndefu, hazina ustaarabu, yani mwingine mpaka nywele kama vile zinanyonyoka vile, yani kama anatasugu vile, unajua kichwani, yani kama mtu umefuga nywele afu amejitwisha kitu muda mrefu pana, yani paka vile anaota upaa vile, lakini ni Ilikuwa sio upaa wa kawaida kama ambao ninao mimi.
Kama misukule.
Yani hivyo. Lakini walikuwa ni wanaume watatu na mwanamke alikuwa mmoja. Wale watu. Kwa hiyo wamekuja wale watu wameshika vitu, nilisema bakuli lakini sio bakuli, ile ni vyungu. Yani vyungu vidogo vidogo vile wameshika mikononi wanakuja. Ni watu ambao kama mabubu hawaongei fulani. Wao wanakuja taratibu ila wana ishara zao tu wanakuonyesha kama wanakusogezea hivi. Kwa hiyo wakati ananisogezea pale ile kitu, sasa mimi sijui cha kufanya. Ndio nikaisikia sasa sauti ya, ni sauti lakini ilikuwa ni ya yule mganga.
Lakini kama hayupo unaona.
Pale hakuwepo pale, yani lakini naisikia inazungumza maeneo yale, naambia kunywa. Kunywa na kisha ondoke sasa. Sasa hii sauti inatoka wapi? Sasa wakati pale napewa hivi, unajua nikabidi nishike vile kitu napeleka kinywani. Kwa hiyo napeleka, nasikia harufu mbaya, harufu mbaya mno. Kaweka kwenye mdomo, nikawa naanza kunywa. Ni vitu ambavyo huwezi kuvimeza, vimezeki, lakini nilihisi kabisa kwa sababu kwamba hii tayari ni kitu kingine. Sasa muda nikaanza kusikia kama upepo unavuma mahali pale. Upepo, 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 alafu mwili unasisimka mno. Sasa naangalia upande fulani, yani kama kulia kwangu hivi, ndio naona pale kuna mwanadamu kabisa ambaye ni mama tuseme. Kwa sababu alikuwa yuko utupu yani. Naona kabisa mtu ambaye ameuawa na ametolewa nini tumboni au vitu vile viungo vimewekwa pembeni. Yani tuseme amepasuliwa kama vile kuku vile wamefanya hivyo. Lakini pembeni pia kuna nyoka, alafu kuna vile vitu tunasema si kule tunasema Wanyamwezi wanasema mpanti, yani yule mtu anakuwa anapika ugali, ile miti anakata porini inakuwa kama vile ya manati ile. Kulikuwa imechimbiwa pale, ila ni kubwa. Kwa hiyo pale ndo kulikuwa na ule nyoka. Kichwa kimoja ndio kinaonyesha kama ni kiko hai, yani kwamba kile kichwa. Lakini pembeni kuna vichwa vingine viwili, yani kwa kama vichwa viko vitatu. Lakini naisikia sauti inatoka pale, inaniambia, mwanadamu, mwanadamu, umefanya kazi na mimi muda mrefu bila kujua. Sasa naomba uondoke, ondoka maeneo ili kabla sijakubadilisha. Sasa nikawa mimi sijui cha kufanya pale, natetemeka, naelekea wapi? Wakati mganga aliniambia nikimaliza hapa niondoke. Sasa natamani kurudi huku, ile sauti inazidi kutoka kwa ukali, yani na kama inakaribia, ile ni sauti nzito inanikaribia. Kwa hiyo nikaanza kuondoka pale, natetemeka, miguu haina nguvu, mwili uko vibaya, nikaanza kutembea, tembea, tembea, naelekea sasa hapo sio barabarani, maki nafuata nyuma ya nyumba huko, naelekea huko ovyo ovyo, labda nitapata uelekeo wa kuondoka. Ndio nakumbuka vitu kama hivyo nilikuwa na
I see.
japo niongea kwa haraka lakini hivyo hiyo.
Kwa hiyo ina maana kwamba pengine ulihisi yule mama aliyetendwa hivyo au na yeye alikuwa ameenda huko kufanya mambo yake ya dawa. Na maana na wewe labda ungeweza kugeuzwa, unajua labda na wewe labda ungekuwa unahisi ni alitoka wapi au ndio hivyo labda na yeye alienda kupata mahitaji.
Yani kwa mimi binafsi kwa wakati ule Fupi Davero nilifikiri vitu vingi sana, kwa sababu hilo lilikuwemo pia, na baada ya kuambiwa kwamba ondoka kabla hatujakubadilishwa. Kwa hiyo ile kubadilishwa mimi sikujua kubadilishwa kwa kawaida.
Ulihisi labda kuuawa hapo.
Nikajua hapo kuuawa pia unaweza, alafu nikaanza kuwaza vitu vingi sana, watu wao wanachinjwa, wanafanywa hivi, na nikazingatia vile vitu ambavyo nimevikuta mle, bado nikafikiri mganga, mbona vile vitu pia hajafanyaje, hajafi. Ni nini kinachofanyika hapa? Na wakati huu fulani nishawahi kwenda, aliwahi kunionyesha mafuta fulani ambayo yale mafuta alizungumza vitu vizito kwa kipindi kile.
Huyo mganga wako
Yale mafuta, na nikajifikiria sana, akaniambia haya mafuta waganga wengi hawana, wanakuwa wanadanganya, lakini haya mafuta hawana. Mafuta gani? Alikuwa ameweka juu ya nyumba, hiyo nyumba ni ya nyasi, kwa hiyo amechomeka kwenye ule mlango wa kutokea nje au kuingilia ndani. Kwa hiyo juu ya mlango ameweka pale. Akaniambia ni kinga kubwa mno. Nikamwambia okay, ni kinga ya nini? Akasema hata majambazi wakubwa walikuwa wanakujaga hapa, yani tunawapa hii. Kwa hiyo inasaidia hata kwenye kupotea na nini, ina vitu vingi sana. Hata wale wadudu ambao tuseme wanasema misukule yani wanakuwa hawaonekani, vinachanganywa vitu kama vile na mafuta yale pale. Kwa hiyo nilipokaa naye kwa muda akaniambia haya mafuta ni ya, kwa maelezo yake sasa naweza nizungumze tu, anasema ni ya msukule mtoto. Kwa maelezo alikuwa anasema yeye.
msukule mtoto
Yani yule mtoto wa msukule, yani kwa Kiswahili nakumbuka anachoniambia sasa, nafikiri inamaanisha hivyo. Anasema msukule mtoto, anasema huyu anabanikwa. Anabanikwa, alafu yale mafuta ndio yanachukuliwa, yanakuwa yanachanganywa na vizimba vingine, kwa maelezo alikuwa anayasema yeye yule mganga. Yanachanganywa, kwa hiyo ndio unakuta msukule anaweza kapotea, au unaweza akapita hapa msimuone, yani kuna vitu vinachanganywa anavyosema yeye. Kwa hiyo hata majambazi huwa wanafanywa hivyo.
au ndo baadaye mambo ya kikwama ndo unakuta tunaona misukule inatokea.
Sasa ile kukwama maana yake wanasema kwamba yani kwa baba amekufa mwenyewe, hawana wa kumtunza na nguvu male madawa ya kuona nini inakuwa hayapo.
Masharti labda wamekosea.
Japo saa nyingine unasikia wanaonyeshaga makusudi tu. Anaweza kufanya vitu kama vile pale. Kwa hiyo
Sawa.
Kuna mazingira kama hayo dada Vero.
Tujue pia hatua ile ya pale ambapo ulianguka ukaona kama
Kama mwanga vile.
ule mwanga na wewe ukiwa uko katika hali mbaya, ilikuwaje?
Dada Vero, mimi niseme wakati natembea, unajua sikuwa na nguvu mwilini kwa kawaida. Baada ya kuona useme ni mwanga tu, unaweza kusema ni tochi, lakini haikuwa na mwanga labda mdogo umekaa sehemu moja, ni kama mwanga umekupiga, kama vile tuseme mwanga wa radi umekumulika vile. Sasa baada ya kupiga vile, maana mimi nilikuwa nimeanguka chini, yani sina nguvu, nimezidiwa mno. Kwa hiyo nika nimeanguka chini. Kwa hiyo ile sauti inaniita, sio kama labda nilimuona mtu amesimama fulani labda kwa mfano fulani, hapana. Yaani ni sauti inanisemesha, ambapo inaniita jina langu Christopher, Christopher, Christopher. Kwa hiyo inanisemesha mimi, unaona. Kwa hiyo nilikuwa naitika, sema huyu ni nani ambaye, natafakari pia nani ambaye ameniona huku wakati niko porini na mazingira kama nakutana nayo. Ananiambia usiogope, mimi ni Mungu wako, nimekuja kukuokoa. Lakini baada ya kuniambia vile kweli, yani ile hali ya hofu sana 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 yani haikuwa, yani haikutawala sana kwangu. Ila kwa sababu mwili ulikuwa umeshapigwa, muda ule nimechoka kwa mazingira yale ya nilikutana nayo kule. Bado kwa nina imani, muda mwingine sikuwa na imani. Kwa hiyo ni mwanga ambao ulinipiga, yani kama ukanivunja nguvu fulani, huwezi kutazama mbele tena, yani huwezi kuona chochote kinachoendelea. Kwa hiyo nimeanguka, nimeweka kitu tuseme kifudifudi.
Okay. Sawa. Christopher, tuna mengi sana ya kuzungumza,
Sawa.
lakini mimi nizungumze kwa habari yako ya wokovu.
Sawa sawa.
Yani tunajua ulikuwa unasumbuliwa na yale majini na ni kitambo sana uko nayo, na unatuambia mpaka kafika kipindi unakuja kutambulishwa kwamba una watoto, unatambulishwa wakwe katika ulimwengu wa giza ambao huishi ila unakuwa unaishi ndotoni.
Ndio. Ndio. Nauishi, ndio.
Sasa tuambie ulitokaje hapo na ukawekwa huru na mpaka leo uko na wokovu?
Iko hivi dada Vero, baada kwa mfano nilipotoka siku ile baada ya kuanguka vile, ala sielezi hapa katikati ilikuwaje maana tayari ilishasimuliwa, lakini nilipofika nyumbani sikuweza kumwambia mtu kifupi. Ilipita muda kama mwaka na nusu, miaka miwili dada, sikuweza kumwambia mtu chochote. Kwa hiyo nilikuwa nalo mwenyewe. Kwa sababu kuna watumishi nilikuwa nikienda nikiwaambia kipikia zile ndoto nilikuwa naziota, wanakuambia hiyo ni mizimu. Oh, mara sijui mashetani, mara ukiota sijui maji yamefanyaje. Kwa hiyo sikuwahi kupata msaada wowote. Kwa hiyo nilikaa nalo kwa muda mrefu, ambapo sasa hata zile ndoto za wokovu zilichanganya mno katikati pale. Japo nikaa hivi lakini zilichanganya sana. Kwa hiyo wokovu ulikujaje? Nikawa nilikuja Dar es Salaam huku. Ambapo nilikuja Dar es Salaam nilikuwa nimekaa na kaka yangu hapo Yombo. Alikuwa na kazi nzuri. Kwa hiyo nyingine zile siku za weekend zile tunaenda naye hapo Temeke, anaita Pile. Anapiga ulabu kidogo na mimi na mimi hivyo hivyo.
Na mimi unashtua.
Kwa hiyo mimi nilikuwa namshika hela. Kwa hiyo ilitokea sasa mimi kulikuwa na watu nilikuwa na ukaribu nao sana majirani. Kwanza siku ya kwanza nakumbuka nilichukuliwa na jamaa mmoja ni mwanajeshi. Sababu ya kwanza ni kichwa kuumwa. Kuuma kichwa, lakini pia nikawa na huo mzigo. Kwa hiyo nilikuwa naulizia watu, hivi nitaenda wapi mimi nikapate kanisa ambalo litanisaidia? Nataka wokovu. Akasema makanisa mbona yako mengi? Unaona, lakini dogo mmoja ndo alinisindikiza kama kwa baba yake. Akasema baba anaweza kukusaidia. Kufika kule baba akaniambia bwana mimi na
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo,